Kuhusu usawa na jinsia imezindua kampeni ya kutoa uhamasisho kuhusu dhulma za kijinsia katika kaunti ya Migori. Asilimia 51 ya wanawake katika kaunti ya Migori wanakabiliwa na dhulma za kijinsia kwa mujibu wa ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la kukadiria idadi ya watu na afya ya mwaka. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Thomas Koyier alielezea wasiwasi kuhusu visa vinavyoongezeka vya dhulma za kijinsia, akisema ipo haja ya kuwashirikisha wanaume ambao aghalabu hutekeleza kiasi kikubwa cha dhulma hizo. Komo, ambaye pia ni mkurugenzi wa masuala ya jinsia katika kaunti ya Migori, alisema ipo haja ya kukadiria upya desturi za utamaduni zinazokiuka haki za wanawake na wasichana. Alitoa wito wa kuharakisha utekelezaji wa mikakati ya kuzuia dhulma hizo.
Issue of how we can be able to tackle the gender-based violence by using them to be the champions to help us transform, change our attitude so that this crisis can be dealt with in our country.
When a young girl is forced for an early marriage, this young girl do not know how to take care of a family. This young girl may not know even how to, even giving birth is a problem. This young girl may not know how to get money. So in the family, they become so angry. The men become so angry that their only consolation is beating the wife.